Shwari kabisa. Bwana, mimi nataka uniambie umeridhika na matokeo
Namshukuru Mungu. Nimeridhika na matokeo japo sijaridhika na timu ilivyocheza.
vipi?
Tunatengeneza nafasi nyingi sana lakini tunakosa sana magoli. Yaani tunakosa nafasi nyingi sana, kitu ambacho kwenye hatua zinazofuata inakuwa sio kitu kizuri sana. Kwa sababu tunavyozidi kwenda mashindano yanazidi kuwa magumu na nafasi zinazidi kuwa chache. Sasa kama tunatengeneza nafasi nyingi tunakosa goli, unakuta mchezaji mmoja kama Prince Dube kakosa nafasi karibu tano za wazi. Kwenye mechi tunakoenda huko hali game zinazidi kuwa ngumu, tukiwa tunakosa nafasi kama hizi tutapitia kipindi kigumu sana.
Unahisi kuna utofauti wa kiuchezaji baada ya kuachiwa majukumu kocha Patrick Mabedi na kuondoka kwa Romain Folz?
Ya utofauti ulikuwepo lakini ni kidogo sana. Timu ilibadilika namna ya kutengeneza mashambulizi na namna inavyoanza kudefense. Lakini tulikuja katika kipindi cha pili tukarudi kwenye mfumo ule ule wa Romain Folz wa kuacha kujiamini na kuanza kukabia chini. Wachezaji wakawa hawafanyi pressing na amekuwa mzito sana kwenye kufanya substitution. Wachezaji wanaonekana wamechoka lakini kocha anashindwa kufanya substitution kwa wakati.
Poa, asante sana bwana. Shwari kabisa. Bwana, mimi nataka uniambie umeridhika na matokeo
Namshukuru Mungu. Nimeridhika na matokeo japo sijaridhika na timu ilivyocheza.
vipi?
Tunatengeneza nafasi nyingi sana lakini tunakosa sana magoli. Yaani tunakosa nafasi nyingi sana, kitu ambacho kwenye hatua zinazofuata inakuwa sio kitu kizuri sana. Kwa sababu tunavyozidi kwenda mashindano yanazidi kuwa magumu na nafasi zinazidi kuwa chache. Sasa kama tunatengeneza nafasi nyingi tunakosa goli, unakuta mchezaji mmoja kama Prince Dube kakosa nafasi karibu tano za wazi. Kwenye mechi tunakoenda huko hali game zinazidi kuwa ngumu, tukiwa tunakosa nafasi kama hizi tutapitia kipindi kigumu sana.
Unahisi kuna utofauti wa kiuchezaji baada ya kuachiwa majukumu kocha Patrick Mabedi na kuondoka kwa Romain Folz?
Ya utofauti ulikuwepo lakini ni kidogo sana. Timu ilibadilika namna ya kutengeneza mashambulizi na namna inavyoanza kudefense. Lakini tulikuja katika kipindi cha pili tukarudi kwenye mfumo ule ule wa Romain Folz wa kuacha kujiamini na kuanza kukabia chini. Wachezaji wakawa hawafanyi pressing na amekuwa mzito sana kwenye kufanya substitution. Wachezaji wanaonekana wamechoka lakini kocha anashindwa kufanya substitution kwa wakati.
Poa, asante sana bwana.